Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna hii clip nimeisikiliza nikapata kuna makosa matatu hapa ndani. Na katika hayo makosa matatu kuna kosa moja ambalo kwamba ni kubwa zaidi. Na ni klipu ambayo kwamba huyu bwana hapa anamzungumza Yusuf Diwani, Sheikh Yusuf Diwani, kwamba amefanya makosa na akazungumza mambo mengi hapa. Kwa hiyo wacha tumsikilize, kisha alafu nitawaelezea hayo makosa matatu aliyoyazungumza na nitawaelezea hilo kosa moja ambalo ni kubwa zaidi kuliko hayo mengine yote. Halafu nyinyi pengine mtapata makosa mengine kando na hayo, basi mtaeleza inshallah, japo katika komenti au katika sehemu nyingine inshallah. Lakini mimi nimepata makosa matatu na nimependa niyaeleze kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni ya muhimu yaelezwe na yafahamishwe ili kusipatikane upotoshwaji katika Uislamu. Isikilizeni.
Ndio maana tunawaambia watu someni, msiparamie mambo tu. Watu wakawa wanasoma vitabu, nyie mwavumbua vumbua madawa ya kutapeli watu, halafu mnakuja mnakufurisha Waislamu kizembezembe kama hivi. Huyu mtu ni muhuni, ni mtu mchafu, ni mtu ana mambo yote ya uchafu, uzinifu, kila kitu yako wazi kabisa in public. Okay, mbona wamkufurisha kwa sababu ambayo si ya kukufuru? Kama kuna sababu nyingine ya kumkufurisha mbali, mimi nazungumzia hapa.
Hii ni hatari sana,
Pia Harmonize ameichezea Qur'an.
vibaya mno.
Anavyoulizwa, aulizwa hivi, Harmonize ameichezea Qur'ani? Jahili asema vibaya mno. Vibaya mno vipi? Hii si aya katika Qur'ani. Kama ulitaka kumkufurisha, ulitaka kumkufurisha kwenye kipengele chingine hapo hapo kwenye a'udhu billah, lakini kipengele chingine sio kwamba amechezea Qur'ani. Si Qur'ani hii ipo katika sura gani? Aya inayosema a'udhu billahi minash shaitani rajim ipo katika sura gani? Hivi alivyosema Harmonize imo katika sura gani? Si aya katika Qur'ani.
Na Harmonize amekufuru na anaendelea kukufuru, si kwamba amekufuru mara moja tu.
Nasikia maneno haya, Harmonize amekufuru hapo na anaendelea kukufuru wa hakadha. Sasa huyu mimi amenishangaza sana sana sana. Anaitwa shekhe, tena kaja mtu hapo anamuuliza maswali, waonaje pale, anatoa tu mafatwa mabovu mabovu.
Okay, nafikiri mmesikiza vizuri hiyo clip. Kwa hiyo kuna makosa matatu kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo kosa la kwanza, huyu bwana amemtukana Sheikh Yusuf Diwani kwa kumuita jahil na mambo mengine. Katika Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sibabul muslim fusuqu wa qitaluhu kufru, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki. Yani mtu mwenye kuwa na tabia ya kutukana Waislamu wenzake au ndugu yake Muislamu, yeye ana tabia ya kumtukana, basi mtu huyo mwenye kutukana ni fasik. Tumefahamikiana eh? Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kosa la kwanza, huyu bwana anamtukana Sheikh Yusuf Diwani na hiyo ni makosa. Mimi simtetei Yusuf Diwani, lakini Yusuf Diwani ni Muislamu. Kwa haki ya Uislamu hafai kutukanwa, na huyu kila kukicha humtukana Yusuf Diwani. Mimi na Yusuf Diwani hata hatujawahi hata kuonana, lakini huyu anafanya makosa kwa kumtukana Yusuf Diwani, mara kumuita jahil, mara kumkejeli, ufanya kazi ya tiba, sijui kazi ya uganga, sijui mambo gani, kumkejeli na kumwambia maneno ya ajabu ajabu, haifai. Anachokifanya huyu katika Uislamu kimeharamishwa na hakifai. Jambo la pili, kosa la pili alilolifanya huyu, amekwenda kumzungumza yule mwimbaji aliyetajwa hapo ambaye ni Harmonize. Amesema Harmonize ni mtu mchafu, ni mtu hivi, ni mtu vile, mzinifu, anakunywa pombe, anafanya hivi. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatueleza, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Sisi tumeharamishwa na tumekatazwa kueneza maovu na machafu ya watu. Mtu amefanya makosa, sema huyu ni mkosaji, anafanya makosa, na uwapatie watu nasaha, lakini sio kwenda kuyadescribe na kuyaeleza yale madhambi in details. Uislamu umetuharamisha na umetukataza. Na mtu yoyote atakayeeneza uchafu wa Muislamu mwenzake ama uchafu wa mtu bila ya kuwapatia watu tanbihi, yeye ni kuwaeleza kwa ajili yaonekane kwamba anayejua mengi yanayohusiana na huyo mtu bila ya kuwa na malengo yote ya msingi, jambo kama hilo ni haramu, na Mwenyezi Mungu amemwandalia mtu kama huyo adhabu kali hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo kuyazungumza madhambi ya mtu hadharani kama hivi, ametoa klipu, ameyazungumza katika klipu, ni makosa na ni haramu, haifai katika Uislamu. Hilo ni kosa la pili la kuzungumza madhambi ya Harmonize. Harmonize mimi simfahamu wala sifuatilie habari zake, lakini iwe itakavyokuwa, maadamu ana asili ya kwamba ni Muislamu, basi hufai kuzungumza madhambi yake in details bila ya kwamba una sababu ya msingi ya kumpatia nasaha ama una sababu ya msingi ya kuwatahadharisha watu. Hapana, waeleza kwa sababu tu uonekane wamfahamu kwa undani. Hiyo ni haramu, haifai. Hilo ni kosa la pili. Na kosa la tatu ambalo ni kubwa zaidi ni kile kipengele kusema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim si katika Qur'ani. Hayo ndiyo maajabu makubwa niliyoyaona katika hii clip. Sijui, na nimeambiwa mimi huyu kijana ni mtu ambaye amehifadhi Qur'ani, lakini sijui ni kwa nini ameshindwa kufahamu ya kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim ni part na ni moja katika aya za Qur'ani. Na ukitaka kulijua hilo usipate tabu, ukifungua katika Suratul Nahli aya ya 98, aya 98, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kipengele hapo ndani ambacho kwamba imeingizwa ndani yake a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tuisome hiyo aya iliyo katika hiyo Suratul Nahli, sawa eh? A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Pindi unapotaka kuisoma Qur'ani, basi fasta'idh billahi minash shaitani rajim, jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na shaitani aliyelaaniwa. Sasa lile neno la a'udhu billahi minash shaitani rajim, lile ni neno ambalo kwamba linatamkwa wakati mtu anataka kusoma Qur'ani, lakini maneno yale yale yanapatikana katika hii sura na katika hii aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyo ndani ya Qur'ani. Allah amesema semeni, kama mnataka kusoma Qur'ani basi semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni maneno yaliyoandikwa yapo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mtu kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim ajue hiyo ni amri ya Allah na ni maneno ambayo kwamba Allah ameyasajili katika Qur'ani aliposema fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Hiyo ni aya. Sasa Harmonize katika maneno yake aliposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ile alikuwa amesoma ni aya. Na katika maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii ni amri. Allah ametuambia tuseme hivyo ikiwa tunataka kusoma Qur'ani, na akatupatia maneno kamili, billahi minashaitani rajim bilkamil. Maneno haya yako ndani ya Qur'an na ni aya, lakini hapata mtu anakuja anasema hii si aya wala hii si Qur'ani. Pengine Harmonize amekufuru kwa billahi ile kusema a'udhu billahi peke yake, lakini hii a'udhu billahi minashaitani rajim si katika Qur'ani wala si aya, ni aya na kwa ushahidi wa Qur'ani. Kwa hiyo ukipinga kwamba hii si aya na ukapinga kwamba hii haipo katika Qur'ani, umepinga Qur'ani wewe, umempinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa sheria, wewe ni kafir, huwezi kupinga sheria ya Allah. Allah amesema watu waseme a'udhu billahi minashaitani rajim, na maneno hayo ameyasajili Allah katika Qur'ani. Wewe uje useme hii si Qur'ani wala si aya, na Allah amesajili ndani ya Qur'ani na ameiweka ni moja katika aya. Wewe wapinga, wampinga Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumpinga Allah ni ukafiri. Sasa ni maneno ambayo kwamba ni mazito ameyazungumza, na nimependa niyaeleze ili watu wapate tanbih na watu wapate kujikinga na kujihifadhi kutokamana na mambo kama haya, yasiwe ni maneno yenye kuwavuruga dini na maneno yenye kuharibu dini. Tubakie katika imani yetu na tuelewe hii ni dini yataka ufahamu, wala haitaki upotoshaji kama hawa wababaishaji wenye kuja kutusumbua katika hii dunia ya kisasa. Allah atuhifadhi na atulinde na atuelimishe inshallah taala. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.